Lakini pamoja na mafanikio yote haya kuna matatizo kidogo ambayo ningependa niyaseme. Kwa mfano pale kwenye kata ya Kigogo tuna kituo cha afya kikubwa sana ambacho kinahudumia wananchi wa Ubungo, wananchi wa Ilala. Kituo kile kilipelekewa jokofu mwaka 2020, jokofu la kutunza maiti. Na jana wakati nazungumza kuuliza swali la nyongeza kwa Wizara ya TAMISEMI, nilikuwa naiomba serikali iweze kufanyisha uharaka wa kulipa fidia ili jengo la kuhifadhi mashine ile ya jokofu la maiti iweze ikajengwa. Na serikali ikasema na ikaagiza halmashauri ya manispaa ya Kinondoni waweze kutenga fedha za kujenga jengo la kuhifadhi jokofu la kutunzia maiti. Ajabu ni kwamba kumbe wakati mimi namaliza kuzungumza lile jokofu limekwenda kuondolewa, limepelekwa kwenye hospitali ya wilaya Mabwepande. Hii hali sikuipenda sana, kwa sababu kumbe waziri ana taarifa nyingine, TAMISEMI kwa maana watendaji wana taarifa nyingine. Hili jambo sio zuri na halionyeshi kwamba serikali ni moja na inafanya kazi kwa pamoja. Huyu anafanya maamuzi yake na huyu mwingine anafanya maamuzi yake, hawaambizani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili si jambo jema katika utendaji wa serikali ambayo ina sifa nzuri ya kuweza kuwatumikia wananchi wake. Nitaomba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI au naibu wake nende naye kwenye kata ya Kigogo ili akaweze akaona jinsi gani hali ile ambayo imefanyika sasa hivi inakwenda kuathiri wananchi. Hii ni hatari kwa sababu maelekezo mengi ambayo yanatolewa hapo bungeni wananchi wanayachukulia kwa ukubwa wake. Lakini sasa kama waziri anasema fedha zitengwe na wakati huo huo mamlaka nyingine zinakwenda kuondoa jokofu, maana yake kama vile kuna clash kati ya serikali kuu na serikali za mitaa. Mwisho, naomba na mimi nigusie swala hili ambalo linatula vichwa vyetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge, ili uwe mbunge lazima ule kiapo. Na katika kula kiapo lazima utashika ima Biblia takatifu ama Qur'ani takatifu. Na asubuhi kila tunapoanza shughuli za bunge tunaomba dua na tunamtaja Mwenyezi Mungu hapa na tunamuomba atupe hekima kufanya maamuzi na mambo mengine. Lakini Mungu huyu tunamchukiza, Mungu huyu tunamsema kwamba ndio kiongozi ambaye anatuongoza sisi katika maisha yetu. Tunamchukiza. Tunamchukiza kivipi? Matendo tunayoyazungumza ya kiushoga ni matendo yanayomchukiza Mungu. Tumesema kama bunge na wananchi huko nje na viongozi wa kidini wanalalamika. Leo asubuhi waziri wa elimu kulikuwa na swali linalohusiana na masuala haya ya watoto kuharibika wakiwa boarding school. Na mheshimiwa mbunge mmoja alisimama akaomba kwamba je, serikali haioni uharaka na umuhimu wa kuleta sheria mahususi? Waziri anajiumauma, anasema watalichukua hilo wazo watakwenda kulifanyia kazi. Ala, unachukua wazo ambalo vitu vinaumiza vichwa vya watu. Jambo hili si la leo. Mwaka 1998 kulikuwepo na sheria ambayo ilitungwa inasema Sexual Offences Special Provisions Act 1998. Maana yake mambo haya yalikuwepo miaka mingi yanasumbua, yalikuwa ni madogo madogo, na sheria ile haijakuja explicitly, haiko kwa uwazi kabisa jinsi gani ya kuweza kupiga vita vitendo hivi. Ingawa Mheshimiwa, muda namalizia, nipe nimalizie, maana hoja itakuwa ina hang.
Asante sana.
Naomba kama haiwezekani kuleta sheria mpya hapa, basi ifumueni sheria ya SOSPA ya 98 ili iweze ikakidhi